Na mtazamaji, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye TV47 Matukio asubuhi ya leo, ukiwa nami Chichi Josephine Kariuki. Taarifa za TV47 Matukio zinang'oa nanga sasa hivi. Usimamizi wa hospitali ya Mediforte umesisitiza kuwa kituo chao cha kliniki cha Keroka, kaunti ya Nyamira, hakikufungwa kwa kuhusika katika ulaghai katika bima ya kila ama katika bima ya SHA, bali kutokana na mapato duni ya hospitali hii miaka 3 iliyopita hata kabla ya SHA kuanzishwa, huku wakisalia na matawi mawili ambayo ni makao makuu jijini Nairobi na moja mjini Kisii ambayo yamekuwa yakihudumu na kufuata kanuni za SHA. Sasa tunaungana na mwanahabari wetu Kombo Alfayo aliye katika kituo hicho atueleze zaidi. Kombo, iwapo unanipata, tueleze kipi kinachoendelea kwenye hospitali hii ya Mediforte.
Naam, asante sana Chichi Josephine. Kama unavyoona tu ni katika hospitali ya Mediforte. Ukiangalia tu nyuma yangu ni wauguzi mbalimbali tu. Mamia ya wauguzi wapo hapa ambao wamekuja kupata tiba zile kwa kilugha ya Kiingereza tu wanasema outpatient, na wapo wengine wapo katika wadi, wengine wanaendelea kufanyiwa upasuaji. Na ukiangalia hiki ni kituo kikuu mojawapo ya makao makuu katika eneo la Nyanza ambalo lilikuwa imesimamia kituo kile ambacho kilikuwa kimefungwa miaka 3 iliyopita kilicho katika barabara kuu ya Kisii Nairobi, ambayo ni katika mji wa Keroka, kando mkabala na kituo cha polisi cha Keroka, ambapo tutakuwa napata fursa kuzungumza na mmoja wa wasimamizi wa hospitali hii watueleze hasa hospitali ile ambayo ilikuwa imechapishwa katika gazeti la kitaifa hapo siku ya jana, kituo cha Mediforte Clinic ambayo kiko pale katika kilikuwa katika mji wa Keroka. Ni kwa nini kikaweza kufungwa na je, kituo kile kilikuwa kimeanzishwa kabla SHA kuwa inafanya au bado? Tutakuwa namkaribisha uweze kufika hapa utueleze jina lako ni nani na hasa kituo hiki ambacho kimechapishwa katika gazeti la kitaifa ni kipi ambacho kilifanyika hadi nyinyi mkaweza kukifunga?
Leo, good morning, the media. We are here basically to clarify. Mr. Evans Nyabuti, advisor to CEO and in charge of business development. We had an outlet at Keroka Market, which is based in Nyamira. This facility was closed even before SHA came to place. That was towards the end of 2022. Because of our overheads in terms of operations, we could not sustain the services. We thought it wise as management to concentrate our effort, the main facility where we are today, the Mediforte Hospital Kisii. And it has been a good journey. By concentrating our interest here, we have managed to bring around high-end solutions to our region, especially our people have been traveling far to Eldoret, that is about 210 kilometers away, Nairobi, that is about 6 hours. And now most services are here with us. We have programs which are benefiting the locals. We have also even been doing outreaches mainly to sensitize our people about the availability of services here. The other facility, maybe in future, if need will be, it can be considered for consideration. By now, all our efforts are concentrated here, and we are ready to work within the law that is as an restraint on health issues.
Pengine niweze kukuuliza kituo kile cha Keroka ni usajili wake, je, mmewahi weza kufanya renewal?
Hatujawahi tangu tuifunge, hatujawahi kufanya usajili wowote na SHA. Kwa hivyo kuiona kwamba ilikuwa katika hali ya ile risiti ya mahospitali yenye imechapishwa kwamba ilifungwa kwa minajili ya some inconformities, it's not true. Yes.
Kwa hivyo hospitali ambayo inafanya kazi ni ya Mediforte ya jiji la Kisii, ila ile ya Keroka imefungwa kufikia sasa ni miaka 3 imeweza kupita.
Hiyo ni ukweli kabisa. Mnapotaka kutupata ni hapa kwa huduma na kwa mambo yote yale ya wahusika kama nyinyi, the media, we are here to give you accurate information like we have done today. We are available to have our services. We are on, as you can see. So we wish you well.
And any information still, we can guide you accordingly.
Naam, asante sana Chichi Josephine. Kumbuka kwamba ni katika kituo hiki cha Medford hospitali. Kumbuka kwamba kile ambacho kilifungwa ni kile cha Keroka ambacho kilikuwa katika mkabala barabara kuu ya Kisii Nairobi, kando na kituo cha polisi kile cha Keroka. Kumbuka hospitali inaendelea kufanya. Ukiangalia hapa nyuma yangu ni wagonjwa ambao wameingia katika kituo hiki hasa wakati huu, na kumbuka kwamba baadhi ya vituo ambavyo vimewekwa katika orodha hiyo ni imaging, hospitali ile ya Itierio maternity, hospitali ile ya Kisii Galaxy, hospitali ya Oasis Clinic ni baadhi tu ya hospitali ambazo zimewekwa katika orodha hiyo. Lakini kumbuka kwamba katika habari zetu za baadaye tutakuwa tunakufahamisha, tutakuwa tunapiga matembezi katika hospitali zingine ili kukujuza wewe msikilizaji wetu ni kipi ambacho kimefanyika. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni. Langu jina ni Kombo Alfayo. Chichi, kwako.
Naam, shukran sana Kombo Alfayo kwa taarifa hiyo na kutujuza kile ambacho kinajiri kutoka kaunti ya Kisii. Labda tutakuwa tukiungana nawe mida ya saa 7 kujua kipi ambacho kinaendelea kule, lakini mpenzi mtazamaji, tuendeleze.